Ikiwa ni mwaka mpya kabisa wa 2021, karibu tukujuze ya kimichezo yaliyojiri dimbani, na hii leo tunayo mengi ya kujuzana na kuambiana hapa. Kwa hakika ni kuchambua na kuweza kujuzana kwa undani zaidi kuanzia dakika ya awali mpaka pale nitakapokuambia nimetamatisha ama nimefikia mwisho kwenye taarifa hiyo. Karibu sana, ungana nami sasa. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram pamoja na Facebook pia, hata Twitter pale unaweza ukatumia jina hilo hilo moja tu, tukaweza kupatana vyema tukashare vingi zaidi. Lakini una nafasi ya kuniachia maoni yako hapa, mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Wako wengi ambao wamekuwa wakiacha maoni yao na nimekuwa nikifanya hivyo kwa mara zote zaidi. Kocha wa mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa hana tatizo na mshambuliaji wake namba moja wa kikosi hicho Meddie Kagere, ambaye amekuwa akielezwa kuwa Sven na Kagere hawaivi chungu kimoja, jambo ambalo lilikuwa likimfanya msoteshe bench nyota huyo ndani ya kikosi cha Simba. Ikumbukwe Kagere mpaka hivi sasa tangu kurejea kwake kwenye ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kutoka kwenye kile kilichokuwa kinatajwa kwamba ni majeraha ya muda mrefu yalikuwa akimkabili, hivi sasa ameweza kuweka kambani kunako mchezo uliopita dhidi ya Ihefu magoli 2-0. Kwa upande wake ikimwongezea Simba ikishinda goli 4-0, yeye akiweka mawili na baadaye kutoka kumpisha Chris Mugalu Mushimba ambaye kwa kiasi kikubwa pia aliweka bao moja kambani likiwa ni bao lake la 4, kwa Kagere likiwa ni bao la 6, kitengeneza uwiano mzuri baina ya huko anakoelekea lakini pia kile ambacho anatamania kuweza kukifikia. Tayari kwa sasa ameanza kumtumia nyota huyo ambaye ametupia jumla ya mabao 7 sio 6 ndani ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2020-21, ambako juzi uwanja wa Mkapa wakati Simba ikishinda bao 4-0 dhidi ya Ihefu Football Club alitupia mabao mawili na kutimiza majukumu yake ndani ya uwanja kabla hajatolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Chris Mushimba Mugalu ambaye naye pia hakuweza kulaza damu, aliweza kuweka kambani. Sven amesema sijui haya maneno huwa yanatoka wapi, ila ninachojua mimi ni kwamba kila mchezaji ndani ya kikosi changu cha Simba ni muhimu na wote ninafanya nao mazungumzo mazuri ili kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo tunalihitaji kama sehemu ya matokeo tunalipata. Haya ni maneno ya kocha Sven Vandenbroeck mara baada ya mchezo na kuulizwa kuhusiana na maelewano yake baina yake na striker huyo Meddie MK14 ambaye ana mabao 7 hivi sasa akilingana na Adamu Adamu akiwa ameshakwisha kumpita Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa kiasi kikubwa pia hali inakwenda vizuri sambamba kabisa. Wachezaji wangu kwa asilimia kubwa wanapambana na sitaki kuona kwamba wanakuwa na kukosolewa namna yoyote ile. Lawama zote za kwao lazima zije kwangu na isiwe kwao. Sina ugomvi na mchezaji, siwezi kumhukumu kwa masuala ya nje ya uwanja. Mimi ninachohitaji ni kuona kwamba kila mmoja ametimiza majukumu ndani ya uwanja. Hayo ni maneno ya Sven Vandenbroeck wakati akiweka bayana baadhi tu ya mambo mara baada ya mchezo huo kukamilika, ambao ni mchezo wa 15 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa ni mchezo wa kwanza kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara VPL. Simba wakiwa na viporo vipatavyo vitatu ambavyo navyo pia endapo wakipambana wanahitaji kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa maana ya ushindi ili kuweza kujihakikishia mazingira ya kile wanachokidai kwamba ni kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na kama hilo litatimilizwa basi huenda wakawa wamefanikiwa kufanya hivyo licha ya changamoto kadhaa ambazo wamekuwa wakikumbana nazo. Ikumbukwe Yanga mpaka hivi sasa wenyewe ni unbeaten, ndivyo ambavyo mambo yanaweza kasema. Kimahesabu Simba ikishinda viporo vyake vitatu itamfikia Yanga kwa alama. Ishu ni je, Simba ataweza kushinda viporo hivyo vyote dhidi ya Namungo, Azam pamoja na Dodoma Jiji? Ni masuala ya kujiuliza. Huyu hapa ni Sven Vandenbroeck akithibitisha, na msikilize hapa moja kwa moja, kisha una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako hapa, nayo nafasi ya kuweza kuyasoma kwa namna utakavyokuwa umekwisha kuiandika. Ikumbukwe Simba viporo vyake ni Namungo, Azam pamoja na Dodoma Jiji ambao ndio michezo inayofuata hivi sasa, huku Yanga akiwa amefanikiwa kuweza kutoa sare mbele ya Tanzania Prison kwenye mechi ya raundi ya kwanza ambako Prison alitangulia, Yanga akachomoa, na mchezo huo ukawa hivyo hivyo pia kunako uwanja wa Mandela dhidi ya Tanzania Prison ama wajelajela kama wanavyofahamika wenyewe. Mchezo unamalizika dakika zipatazo 90, Yanga 1 Tanzania Prison 1.
It's a good closing or ending of 2020 with a good energetic game, goals.
I think from the start we had the ball almost all the time in a different shape, with three central defenders and two on the side going all the way up and down. That obliged Ihefu to make choices. They had difficulties with making the choice or the right choice to who to press and when to press. So we could exploit a lot of gaps in their defense the first half. Second half, they tried to press higher with three on our central defense. I could make the change, but when it's 3-0, I think it's also good that the group has to learn to be mature enough to find sometimes a solution themselves. And I think after 15, 20 minutes, they started to understand that and the two sides were always free. So we started to use Chaba much more and Kapombe much more in their feet. So that was the solution. They did well. If I can complain about one thing, then it's that in the second half, maybe not sharp enough to exploit the space and the chances we had in a better way, so the score could get higher. But let's make it, or let's keep the goals for January 6th, because we ended well, but I also want to start the next year in a good way, because that means we are through in Champions League. Last time I didn't give you chances to ask questions, but now I give you the opportunity.
Demla, to you for today.
If you win 4-0, it's not because of one, it's not because of three, it's because of 11 and maybe 14. We have a good squad with different players with different skills, and sometimes you use players in a position that they can show their skills. And that's the job of a coach, to put everyone in a position that players can do what they like to do and what they can do good. So I think the puzzle is fitting, and Demla was today one piece of it.
Okay, and also, how can you explain the absence of Jonas Gadi Mkude?
There was a press tarifa from the club. I think if you read it, you know enough. It's not my task to talk about it or to comment on that.
Any other questions, Coach?
No? Then I wish you a happy new year and a good start.
Thank you.